Wa kata ya Laganga wilaya ya Hanang' mkoani Manyara wameulalamikia watendaji wa elimu akiwemo mratibu wa elimu kata na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Laganga kwa kushindwa kukaa katika vituo vyao vya kazi. Wakizungumza katika mkutano wa hadhara na mkuu wa mkoa wa Manyara, baadhi ya wakazi hao wamesema elimu katika kata hiyo inashuka kutokana na baadhi ya walimu na afisa elimu kata kuishi mbali na shule. Mwandishi wetu Nico Mwaibale ana taarifa kamili.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi hao, Shaban Kulu amesema mwalimu mkuu na afisa elimu kata hawakai katika vituo vyao vya kazi.
Tunaomba yule pengine ambaye yuko pale shuleni kama ni mkuu wa shule, hebu ajaribu kukaa ingalau hata kwa wiki moja hapa shuleni Laganga. Sio kila siku anakuja kwenye matukio anaondoka. Kwa hiyo tulikuwa
Hakai hapa. Hakai shule. Katibu utawala wa mkoa wa Manyara Eliakim Maswi amesema kama ikibainika watumishi hao hawana sababu za msingi za kuishi mbali na vituo vyao vya kazi ataondoka nao.
Tumesikia mratibu elimu kata na wewe umeamua hukai hapa. Bahati nzuri huyu ni wa kwangu, yaani mimi mkisema kweli na akishindwa kujitetea naondoka naye.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Laganga Anthony Marwa na afisa elimu kata wa kata Laganga Athumani Kangile wanaeleza sababu za kuishi mbali na vituo vyao vya kazi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shule hii ilijengwa mwaka 1995. Ina nyumba mbili tu katika walimu 11. Mwalimu nyumba hiyo, shule hiyo tumetenga nyumba moja wanakaa walimu wa kike chumba kimoja kimoja, nyumba moja tunakaa walimu wa kiume chumba kimoja kimoja. Kwa mazingira hayo, ndugu zangu, nitaleta familia yangu hapo.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mimi uratibu nimepewa mwaka 2014. Kata hii ilikuwa na wastani wakati napewa wa 32 wastani wa ufaulu. Mwaka uliofuata tukawa na wastani wa 42. Mwaka huu tuna wastani wa 65 kwa matokeo ya darasa la saba. Huyu Kangile kama alikuwa hafanyi kazi, hayo matokeo angefika hapo?
Maswi amesema haoni sababu za msingi za kuondoa watendaji hao kwa vile utetezi wao umejitosheleza na kuwataka baadhi ya wananchi kuacha chuki binafsi kwa wataalamu wanaopelekwa kufanya kazi katika maeneo yao.
Kama hamwataki kwa maendeleo hayo, mimi waondoe hapa au wamewasaidia? Shule yenu, shule ya kwanza katika, umesema shule ya kwanza kiwilaya imetoka kata ya Laganga. Niondoke naye huyu jamaa? Kumbe na nyinyi mna majungu.
Mkuu wa mkoa wa Manyara na katibu tawala wa mkoa wapo katika ziara ya kikazi ya kuhimiza wanafunzi wote waliofaulu na kuchaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza wanaanza shule, kuwakumbusha wananchi umuhimu wa kutunza chakula pamoja na kuhamasisha uzalishaji. Kutoka katika wilaya ya Hanang' mkoani Manyara, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.